Nikazungumza mambo ya uongo mbele ya maaskofu na mashehe na wachungaji na mapadri walioko hapa. Siwezi nikasimama hapa mbele yenu nikazungumza mambo ya uongo hata kwa viongozi wangu wastaafu walioko hapa. Siwezi nikasimama hapa nikazungumza uongo mbele ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa. Siwezi nikasimama hapa nikazungumza uongo mbele ya wananchi wa vyama vyote walioko hapa. Nataka niwaambie ukweli kwamba nilipata shida nilipomteua Gambo, akawa ananieleza matatizo ya hapa, na nikamwambia kwamba sasa wewe kafanye kazi kama mkuu wa mkoa, lakini kafanye kazi pia kama mbunge wa Arusha mjini. Gambo oye! Nataka niseme huo ukweli. Arusha ni mji wa Watanzania na makabila mengi. Arusha hata wakati wa utalii wazungu wanakaa hapa. Arusha watu vijana na wakina mama na wakina baba, ni mji wa watu wanaojishughulisha. Arusha ni watu wanaopenda maendeleo. Arusha ni watu ambao wanapenda kutatuliwa kero zao. Ndiyo maana nikamleta kijana Gambo. Nataka ninyi wenyewe wana Arusha ni mashahidi, hata tulipokuwa akienda kushughulikia miradi alivyokuwa anapambana na aliyekuwa mbunge wa hapa katika kipindi hicho. Anatekeleza mradi huu, mwingine anakuja kupinga, kwa sababu kazi ya wapinzani saa nyingine ni kupinga kila kitu, hata maendeleo ya wananchi waliowachagua. Natamka hapa, Mheshimiwa Gambo, nakushukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya hapa Arusha. Nataka niwaambie wana Arusha, Mheshimiwa Gambo sikumfukuza URC, wala aliyekuwa DC wa hapa wasingekuwa na nia. Kwa mfano DC wa hapa alienda kugombea ubunge Manyara kule Babati, si ndio? Alienda Babati vijijini. Sasa usingeweza ukawa na DC au ukawa na RC, wakati huo ni RC na wakati huo huo anakwenda kugombea ubunge. Chama cha Mapinduzi kinapenda haki, na ndiyo maana waliokuwa wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote, madasi wote walioenda kugombea ubunge katika nafasi ya Chama cha Mapinduzi, nilitengua uteuzi wao, na ndicho nilichofanya kwa Gambo. Na bahati nzuri kwa Gambo aliniomba akaniambia, mzee, nimeiona Arusha inaenda vibaya, ninaomba nikaikomboe nikawe mbunge wa Arusha. Nikamwambia nenda na Mungu akusaidie. Sasa ninawashangaa watu wanaposimama kwenye majukwaa wanasema Gambo simpendi. Ningekuwa simpendi ningemrudisha jina lake hapa kuja kugombea. Gambo oye! Nataka wana Arusha, ninawaomba sana wana Arusha, kama mnataka maendeleo na mabadiliko ya kweli, nileteeni Gambo aje agambulile maisha ya maendeleo ya kweli. Nataka niwatolee mfano. Arusha imetengenezwa kwenye mahali ambapo hakuna mito.
Arusha kupata maji ni shida. Tulipopata fedha kwa ajili ya kukomboa na kuleta miradi ya maji, tumetengeneza miradi 1443 katika nchi nzima. Na mradi mkubwa wa kwanza ni ule wa kutoa maji Ziwa Victoria kupeleka katika mikoa ya Tabora. Tulipeleka wilaya ya Nzega na Igunga, ambao umetumia zaidi ya trilioni 1 point. Mradi wa pili ambao ni mkubwa wa maji katika nchi hii wa bilioni 520 ni mradi wa Arusha. Aliyeuchokonoa na kunisumbua ni Gambo. Nitashangaa sana, nitashangaa sana wana Arusha kama malipo yenu kwa mtu aliyewatetea yatakuwa kumnyima kura. Nitashangaa Arusha na nitaishangaa dunia. Gambo nimemsumbua mambo mengi, hata kwenye barabara hii ya kilomita 14 ya njia 4, barabara ambayo haijawahi, hakuna mtu alitegemea itajengwa Arusha, kwa watu ambao walininyima kura. Nataka niseme ukweli, Arusha oye! Ingeweza hata hii barabara tukaipeleka mkoa mwingine, lakini hata ile diversion, kwa sababu barabara hii na diversion tumemwaga hapa zaidi ya bilioni 164. Mji wa Arusha unapendeza, unapaka taa za barabarani. Niliyekuwa na mtuma fanya hivi fanya hivi ni huyu mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya. Leo niwe nimemleta hapa Arusha, mumkatae ndugu zangu wa Arusha. Ninachotaka kuwaomba ndugu zangu wa Arusha, maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana nilileta bilioni 520 hapa Arusha kwa ajili ya maji, na mradi umefikia 60%. Nataka kandarasi, na hili nalisema kwa dhati, nataka kandarasi, na wale mtakao kuwa mmewachagua, hasa mbunge kama mtamchagua Gambo, nataka mwezi wa 12 maji yote yaanze kutoka hapa Arusha. Kwa hiyo kwa maneno yangu ya leo, na bahati nzuri hata sasa bado niko rais, kandarasi aanze kufanya kazi usiku na mchana, mwezi wa 12 akabidhi huo mradi. Arusha oye! Arusha oye! Na ndiyo maana ndugu zangu wana Arusha, nimekuja hapa niwaombe sana. Tumechelewa sana ndugu zangu wa Arusha. Tumechelewa ndugu zangu. Tumechelewa sana. Tumechelewa kwa sababu tunatakiwa tuwe na watu wenye uchungu na wananchi wa hapa. Ninawaomba wa Arusha, wala msiweke mambo ya ukabila. Ukabila haujengi. Baba wa taifa alipolikomboa taifa hili, Tanzania aliikuta ina makabila 121. Sisi wote ni ndugu. Na ndiyo maana hata uhuru wetu tuliupata bila kumwaga damu. Makabila yote yalishirikiana.
Nimeambiwa kwamba kampeni za Arusha zimeanza kuzaa ukabila. Tutakuwa tumepotea sana, na hii ni dhambi kubwa sana. Itakuwa ni dhambi kubwa sana, itakuwa ni dhambi kubwa sana, kwa sababu hata kama utasema tunataka Mchaga, baadaye Wachaga wataanza kubaguana, kwa sababu kuna Wachaga wa Machame, kuna Wachaga wa Lombo, kuna Wachaga wa Marangu, kuna Wachaga gani wengine, wa Kibosho. Hata lugha hawazungumzi lugha moja. Ukisema basi sisi Wamasai, Wamasai nao wamegawanyika katika koo. Ukisema Wameru hivyo hivyo, Wapare utakuta kuna Mpare wa Usangi, Mpare wa Ugweno, Mpare jiwa sehemu gani. Tutaigawa Arusha. Hapa sisi tuliopo hapa tumekuja hapa wala hatujaulizana makabila yetu. Hata malaika angejua swala la makabila ni zuri, Mungu angeumba malaika, basi pangekuwa na malaika wa makabila sijui milioni ngapi. Ninawaomba wana Arusha, tuijenge Arusha yetu.